Tanzania hapa ni TIA na leo kwa mara ya kwanza kabisa na kwa mara nyingine kabisa hapa ni graduation ambao kuna watu wanahitimu elimu yao ya chuo kikuu kwenye degree ama vipi? Nitazungumza nao mmoja baada ya mwingine hapa, tutaweza kupiga nao story kadhaa, watupe experience yao ya kusoma hapa TIA na elimu ya kiujumla kwa chuo ama vipi? Nitaanza na mmoja mmoja, hapo ni wengi na kama unavyoona vibe ni kubwa sana. Watu wana ile amsha amsha tunasema au vipi? Unaitwa nani bro?
Anaitwa Levison.
Unaitwa Levison.
Yeah.
Na unamaliza kwa level gani let's say?
Namaliza bachelor ya accounts.
Bachelor accounts.
Yeah.
Dada unaitwa nani?
Caroline Munisi.
Caroline?
Munisi.
Caroline Mnisi. Bro unaitwa nani?
Bwana, hapa ni Mike J Gayo.
Nani?
Mike J Gayo au Mike John Gayo.
Ama vipi?
Yeah.
Unaitwa nani mzee?
Mbaruk M Shekhan.
Baruk.
M Shekhan.
Ehe, unaitwa nani baba?
Chris Steve.
Chris?
Chris Steve.
Christine. Wewe unaitwa nani mzee?
Kwa majina niliyopewa naitwa Haji Ngwali Makame.
Haji Ngwali Makame.
Yeah.
Hivi kwa pamoja hivi hamjapata moto ya leo kama wahitimu, hamjapata moto ya leo kama wahitimu wote kwa pamoja?
Labda
Bwana, sasa itabidi nifikirie zaidi ama vipi?
kwa kifupi ni kwamba yani leo lazima sherehe lipigwe la kutosha, kwa maana kupata degree sio mchezo eh. Kuna watu wameishia njiani, umeona? Kwa hiyo lazima kufurahi, lakini kwa kiasi, umeona?
Bwana, kuna kitu kinaitwa JASHO, sijui kama mmeshakisikia labda. JASHO tunamzungumzia kijana ambaye ni haso na ni kijana ambaye mpambanaji. Wote hapa ni wapambanaji na wote waliozunguka hapa wapambanaji au vipi? Naomba nipate experience yenu kwenye majasho yenu alikuwa anadondokea ngo zipi mkiwa chuo. Nitazungumza na mmoja mmoja ama vipi? Dada, nianze na wewe.
Majasho yetu yalikuwa naangukia kwenye kupambana na swala zima la kusoma. Haikuwa rahisi maana tulikuwa wengi sana, ukiangalia na mazingira sometimes hayakuwa rafiki, sometimes yalikuwa rafiki. Ila yote katika yote tumeweza kushinda. Walioishia njiani ni bahati mbaya, inatokea katika maisha, ila we are happy, extremely happy tumeweza kufanikisha.
Bro, niambie jasho lako lilikuwa linadondokea wapi kipindi ukiwa chuo?
Bwana, jasho langu lilikuwa linadondokea sana katika swala zima la kutafuta elimu kwa namna yoyote, kwa sababu kumbuka hapa sisi tunalipia ada, hatusomi bure, umeona, na pia kwamba tumefanya nguvu kubwa sana kuinvest katika elimu kuhakikisha kwamba tunatengeneza uwezo kwa ajili ya mazingira baadaye, umeona. Kwa hiyo sasa tunapozungumzia kitu jasho, lazima kwamba mtu upambane kivyovyote kuhakikisha kwamba baadaye kunakuwa na future ambayo inakuwa ni nzuri, umeona, kwamba sio kwako wewe tu, hata kwa watu wanaokuzungumzia, even pia kwa familia yako. Yeah.
Bro, jasho lako lilidondokea wapi kipindi ukiwa chuo let's say?
I say jasho langu bana, kiukweli nilikuwa na lengo kubwa sana ya kutimiza kile ambacho kimenileta hapa, kwa sababu kama unavyojua tumetoka mbali, mtu umesoma sekondari wapi nani mpaka unafika chuo unataka kuvaa joo kama leo nilivyovaa. Kwa hiyo lazima upambane, sio? Hatuwezi kukaa yani umepambana huko nyuma alafu unashindwa njiani. Kwa hiyo lazima tukapambana na alhamdulillah leo tumeweza.
Mungu awasaidie sana. Amani.
Asante bwana.
Bwana bro, niambie jasho lako lilidondokea wapi kwa sababu inaonekana ulikuwa unagusa sana, ashindilia.
Sawa sawa wewe. Jasho langu mimi nakumbuka zile moments za kutafuta coursework baba. Unapiga test 1 haujaambulia kitu. Test 2 nako haieleweki. Ah baba, hiyo moment asikwambie mtu rafiki yangu. Kwa hiyo unaanza kutafuta zile coursework mpaka unge uweze kuingia katika final. Ah, ni balaa tupo nakwambia.
Bwana safi sana, hongereni sana.
Poa poa. Poa poa.
Niambie jasho lako lilidondokea wapi hasa?
Ah, bwana, jasho langu mimi limedondokea hasa mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu kwangu ulikuwa ni changamoto sana. Hapo ukifikiria mimi nilikuwa ni kiongozi, ni siara. Kwa hiyo inabidi ni manage masomo, ni manage watu zaidi ya 500, alafu zene mwenyewe nijisimamie. Kwa hiyo yani confusion ziko nyingi sana. Ndio hivyo.
Bwana safi sana, nashukuru sana kwa time yenu. Kuna mwingine kabaki eh? Bwana usiwaze. Asante sana kwa time yenu.
Bwana, brace up.
Bwana niambie mzee, jasho lako lilidondokea wapi kwa miaka yako mingapi? Ulianza certificate?
Nimeanza bachelor.
Au ulianza bachelor moja kwa moja? Nipe experience yako, jasho lako lilidondokea wapi kwa miaka mitatu uliosoma TIA?
Jasho langu kwa miaka mitatu naweza nikaligawa kwa sehemu kuu tatu. Mwaka wa kwanza kabisa nilijikita zaidi kwenye kusoma, ambapo ilikuwa usiku mimi ndio wakati wangu wa kusoma. Kuanzia saa 4 mpaka saa 10 alfajiri ndio muda wangu wa kuisha kusoma. Asubuhi naingia darasani. Lakini mwaka wa pili jasho langu kikubwa zaidi nilitumia kwenye kuongoza wanafunzi, ambapo nilikuwa waziri wa afya. Kwa hiyo muda wangu mwingi sana niliwapa wanafunzi wautumie. Nilikuwa sina muda wa kusoma, lakini nashukuru Mungu nilifanikiwa. Na mwaka wangu wa tatu nilijaribu kutoka kidogo na kusoma, ikawa nafanya issue nyingine mtaani. Unajua uko mwaka tatu lazima ujiandalie kwamba huku unapoenda mtaani unajiandaaje.
Isifike mwaka unamaliza kama leo na graduate lakini mtaani sijui naanzaje. Kwa hiyo nilitumia muda wangu, jasho langu jingi kwenye mtaani ili nikienda mtaani maki nisiwe mgeni. Yeah, niweze kupata urahisi. Kwa hiyo na hata kingine zaidi as kama mimi maana nilikuwa na group langu kipindi cha mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, tulikuwa tunaita ni team Popo. Maana team Popo maana ni watu ambao tumejiorganize kwamba ni watu wa kusoma kuanzia mida ya usiku. Watu wamelala, sisi tunasoma. Watu wanakula starehe, sisi tunasoma. Na mpaka hadi hapo unapoona nina furaha kwa sababu najua furaha yangu nimetendea haki, usingizi wangu nimepoteza, kwa hiyo ninastahili na haki ya kusherehekea.
Bwana, hongera sana mwanangu. Au vipi?
Sawa, asante bwana.
Mungu awasaidie sana mwanangu.
Okay, sawa, asante.
Asante sana. Bwana, hii hapa ni Jasho ya Uni Online TV. Ni kila Jumanne na Jumatano kupitia YouTube channel yetu ya Uni Online TV. Unaweza subscribe Chance TZA. Unaweza kwenye Instagram, then I'm out nigga.